Tishi kwa lolote.
Ah, unajifanya kiburi, unaleta dharau. Ona kisura chake, sura kama kinyau, kama mnyau vile. Unaleta kiburi, si ndio? Ngoja nikuonyeshe na kushindilia misondo.
Amani iwe kwako.
Amani inapatikana vipi ikiwa wewe mwenyewe hauhitaji amani? Kwa nini unasambaza maneno ya uongo kwamba mjukuu wangu Asma amepigwa na Niliam?
Sio mimi niliyesambaza, ni Masanja.
Masanja alijuaje ikiwa wewe ndio ulikuwa sehemu ya tukio? Sasa basi, lazima nikupe adhabu kidogo ili siku nyingine usidiriki kufungua huo mdomo wako. Mdomo mrefu kama chupa, kazi umbea tu. Nataka kumpa adhabu kidogo huyu mrembo wa Iliruma, Fiskali Chula. Karibu tujumuike wote. Unajifanya umekuja kumsaidia, bahati yako leo ningekuvunja kalio mbele ya huyo demu wako.
Mbona unanishangaa? Kuna nini?
Hivi ni wewe?
Acha dharau mke wangu. Unamaanisha nini kusema ni mimi? Kwa hiyo leo nimebadilika ama?
Hapana, lakini ulikuwa umekufa.
Mke wangu bana. Kwa hiyo siku hizi umeanza kuota mchana mchana. Nimeondoka asubuhi, nimekuaga naenda shamba. Nilishakwambia kulala mchana sio vizuri.
Hivi ni yeye au naota?
Wewe ni nani? Kunijua haiwezi kukusaidia kitu chochote, ila nimekuja kukusaidia. Unataka kunisaidia kuhusiana na nini? Hapa ulipo sio mahali salama, unatakiwa kuondoka haraka iwezekanavyo. Bado sijakuelewa. Hapa ndipo nyumbani kwetu. Elewa nilichokwambia. Nyumbani ilikuwa zamani, sio sasa. Unanishangaza.
Nimesikia kelele, ulikuwa ni wewe?
Ndiyo, ilikuwa ni mimi, nilijikwaa huko nyuma.
Sawa, pole.
Zuu, huwezi kuamini, mume wangu amerudi jana akitokea shamba na nguo zile zile alizotoka nazo.
Siwezi kushangaa sana, huenda kweli mumeo alikuwa hajafa, ila kutokana na mauzauza ya Mwakatobe na mjukuu wake ndo alifanya vile ili wamchukue, ila ikashindikana. Ila umshukuru sana Nilham
Yaani namshukuru sana Nilham, bila yeye hiki kijiji tutapata tabu sana.
kabisa. Tena Asma amekuwa na roho mbaya sana, yaani simpendi kama nini.
Basi taratibu, ukimsema hakawii kutokea hapa.
Bibi, leo nataka unisimulie hadithi.
Huu sio muda mzuri wa kusimuliana hadithi. Muda mzuri ni usiku, kukiwa na mbalamwezi iliyong'aa misili ya rubi.
Nilham ni mtoto ambaye amenifunza mambo mengi sana. Pia kuna mambo ambayo alikuwa ananiambia kuhusiana na asili yetu.
Alikuwa anasema nini?
Anasema kizazi chetu asilimia kubwa tumesahau asili yetu, tunasema ni ushamba, na ndio sababu maisha yetu yanakuwa magumu. Tumeweza kutawaliwa na watu wachache kwa kukosa maarifa.
Ni kweli kabisa, alikuwa hajakosea hata kidogo. Vijana wa sasa wanasema wanaenda na wakati, wanashindwa kutambua kwamba wanakuwa watumwa bila kujua. Wamesahau tamaduni zao na kuthamini tamaduni za watu.
Sasa bibi, nikuombe kitu.
Hamna neno, we sema.
Sitaki kuwa kama wao. Nataka unifundishe asili yangu ni ipi na kipi nifanye ili nisiwe kama wao. Nataka niwe kama alivyo Nilham, Rugodisha na Rahma. Lakini si inawezekana bibi?
Inawezekana, hilo lisikupe shida.
Sawa. Na swali jingine.
Najua unachotaka kuuliza, ila wakati wake bado. Ikifika usiku utaniuliza maswali yako yote.
Sasa umeanza kuniongopea. Ina maana unajua nataka kusema nini?
Ndiyo, unataka kuuliza swali kwamba nilikuwa wapi au nimekosea?
Bibi wewe ni hatari. Basi sawa, nitakuuliza usiku.
Bibi ndo kasema hivyo.
Ndiyo, na sijui hata nifanye nini.
Unajua bibi ana akili sana. Kaona wewe ndio unafaa, hakuna mtu mwingine. Ndio maana akakuchagua wewe. Ameona kwako kuna kitu, ila tu ameshindwa kukufafanulia.
Kitu gani?
Nikwambie kitu, kuna kitu ambacho hukijui. Unajua wewe ni binti mrembo sana hapa kijijini, na Mwakatobe ni mtu ambaye anapenda sana mabinti warembo kama wewe. Kwa hiyo kupitia wewe kaona kabisa kwamba wewe unaweza kumshawishi Mwakatobe akakupenda.
Lakini ni kazi ngumu.
Mimi naamini utafanikiwa, maana hakuna namna na wala hakuna njia nyingine tofauti na hiyo. Hakuna mtu mwingine anayeweza, na ndio maana akakuona wewe.
Basi sawa, nitajaribu.
Msiti sema tufanye, sio kujaribu.
Sawa, nitafanya kwa ajili yako.
Mrembo wa kijiji cha Iluluma, na kuona kwenye ubora wako
Asante Mwakatobe, kumbe na mimi ni mzuri eh?
kidogo unavutia, lakini nilikuwa nataka nikuue, ila kaurembo kako kananishawishi kwa wakati huu, haswa hichi kipindi cha baridi baridi. Unasemaje?
Sina cha kusema, na kusikiliza wewe tu Mwakatobe.
Nahitaji kuondoka na wewe kwa sasa. Unasemaje mrembo wangu, Chula Piskali? Malkia wa Iluluma.
Hakuna tatizo, twende tu. Amani iwe kwako.
Iwe kwako pia. Na wewe mfuata nini hapa?
Asma, nilikuwa napita tu nikashangaa nimejikuta hapa.
Ulikuwa unapita. Kwa hiyo njia sasa hivi inatokea ndani kwetu.
Mjukuu wangu, mwache aende zake. Nilikuwa na kazi naye jana usiku. Hey.
Kweli Mwakatobe.
Haya. Sawa, mrembo wa kijiji cha Iluluma. Natumaini tutaonana tena kwa mara nyingine.
Katoto ka 2025 nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana.
Unanitafuta? Aliyekwambia nimepotea ni nani?
Napenda sana ujasiri wako. Nataka nikupe nafasi ya upendeleo, wewe na dada yako Rahma. Unaonaje tukiungana kisha tukawa kitu kimoja? Kumbuka mimi natawala vijiji vingi sana. Kwa hiyo wewe nitakupa kijiji kimoja na dada yako nitampa pia kijiji kimoja. Unalionaje hilo? Limekaa sawa eh?
Siwezi kufanya huo ushuzi. Wanaimaa wa Iluluma wananitegemea, kwa hiyo katafute kijiji kingine, lakini sio hiki kijiji cha Iluluma,
Unajua kwa nini uko hai mpaka muda huu?
kwa sababu najiamini na asili yangu inanisaidia. Kwa hiyo haunitishi kwa lolote.
Ah, unajifanya kiburi, unaleta dharau. Ona kisura chake, sura kama kinyau, kama mnyau vile. Unaleta kiburi, si ndio? Ngoja nikuonyeshe na kushindilia misondo. Hapana, haiwezekani. Hii haiko sawa kabisa. Haiwezekani, haiwezekani. Ni macho yangu au naota? Hapana, hapana, haniwezi. Haiwezekani, nasema haiwezekani, haiwezekani. Kisha hii haiko sawa kabisa, haiwezekani. Hapana.
Haiwezekani nini babu?
Yaani mimi nipigwe na Nilham? Hapana, sio kweli.
Kwani amekupiga?
Kwani wewe umesikiaje?
Umesema umepigwa na Nilham.
Najiuliza sana, kwa nini nipigwe na Nilham? Hivi Nilham hanijui eh? Hanijui. Kale katoto ka 2025 kanipige mimi? Ah, hapana, sio kweli. Kanibahatisha tu.
Kumbuka hata mimi nilipigwa. Nilham ni mtoto mwenye nguvu nyingi sana kutuzidi hata sisi.
Hebu kaniletee kibuyu changu ndani nimuonyeshe. Kile ndo chenye nguvu zangu zote. Kimbia haraka.
Akipo babu.
Hakipo? Angalia vizuri. Nenda kaangalie kwenye ungo juu pale.
Nimetazama pote, akipo.
Ngoja niende mwenyewe kuangalia. Ni kweli hakipo. Sasa hatakuwa nani kachukua kibuyu changu, hali ya kuwa tunaishi wawili tu, mimi na wewe.
Huyo atakuwa Mwasiti.
Mwasiti?
Mwasiti, wewe wakuja nyumbani kwangu na kuiba kibuyu changu?
Unauliza au unashangaa? Kipi cha ajabu hapo? Tamaa zako za kimwili ndo zimekuponza.
Vipi nilianzishe?
Lianzishe.
Babu, siwezi kubadilika.
Huwezi kubadilika.
Kwa hiyo tufanyeje hapa babu?
Ina maana wewe nguvu zako zimeisha? Tunaumbuka leo. Tukimbie. Tunaumbuka.
Hawezi kukimbia mtu, leo ndo mwisho wenu. Niliwaonya lakini hakutaka kunisikia.
Wanasema shimo ulilolichimba mwenyewe utajifukia mwenyewe.
Hatuna muda wa kupoteza. Hichi ni kibuyu chako. Kwa hiyo hichi kibuyu chako ndo utaingiemo. Mwasiti, asante sana kwa kazi nzuri. Naamini sasa kijiji kipo salama.
Mwasiti, tunashukuru sana. Hatimaye linalo limekamilika. Himaya ya Iluluma kwa sasa iko huru.